Sana kuona maendeleo ya mradi huu ambao umekuwa unazungumzwa kwa muda mrefu. Sasa bodi imekuja imeshuhudia yenyewe hatua nzuri iliyofikiwa mpaka sasa. Kwa hiyo kutokana na hayo tuliyaona leo, tuna matumaini kwamba sasa mradi sasa unaelekea ukingoni, unaelekea kumalizika. Tukiendelea kwa kasi hii, mradi utakamilika mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hiyo tumepata faraja kubwa kuona hatua kubwa imefikiwa ya mradi huu, ikiwa ni pamoja na tanki hili ambalo ni sehemu kubwa sana ya mradi huu. Kama mnavyojionea wenyewe, imebaki sehemu ndogo tu ya kumalizia, alafu tanki hili litakuwa limekamilika.
Tuliahidi kwamba mwezi wa 4 walau wananchi wanaweza kuanza kupata maji. Kwa hiyo naamini mwezi wa 4 utafika, kwa sababu tayari kazi kubwa ya hapa pampu namba 11 almost inafika mwisho. Kwa namba 11 ikamilika, tutaunganisha wananchi ambao wanazunguka tanki ambao wanasema Kisarawe tu. Kwa hiyo wananchi wa Kisarawe tu wanaweza wakaanza kupata maji kuanzia mwezi wa 4 mwishoni au wa 5, kwa sababu kisima chao kimekamilika. Kwa maana ya mradi mzima, mradi wa maji wa Kigamboni Kimbiji, tunaamini by mwisho wa mwezi wa 6 kama alivyoelekeza mwenyekiti, tutakuwa tumekamilisha, kwa sababu kazi nyingi sasa zinaendelea. Kazi hapa zinazoendelea ni nyingi. Kuna kazi ya tanki inakamilishwa, kuna kazi ya kufunga pampu zinakamilishwa, kuna kazi ya mabomba inakamilishwa. Na tukitoka hapo tunakwenda kuangalia bomba ambalo linasambaza maji kwa wananchi. Na tayari bomba zimeshafika site, nadhani mmeziona pale. Kwa hiyo kwa ujumla wake mradi huu unakwenda kufika mwisho. Na pia nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, amekwisha kutoa pesa zote za huo mradi bilioni 21.3. Kwa hiyo ambacho kinachelewesha ni mkandarasi mwenyewe kuraise zile certificate. So far amesha raise certificate za kwanza na tumeshawasilisha ofisi ya hazina, nadhani tutapata muda si mrefu. Kwa hiyo ni mradi ambao uko active na huna sababu ya kuchelewa, kwa sababu tayari pesa yake ipo na wakandarasi wako site. Kwa hiyo niamini kwamba mwezi wa Juni mradi mzima tutakuwa tunaufunga. Mahitaji ya Kigamboni ni lita milioni 25. Kwa hiyo kuna salia mita kama milioni 22. Haya maji tutayaunganisha na watu wa Kongowe pamoja na Mbagala. Lakini pia tutaunganisha maji pamoja na bomba linalovuka daraja la Mwalimu Nyerere. Kwa nini? Kwa sababu tunataka ikitokea changamoto ya maji kama iliyotokea mwezi mwaka jana, then maji ya visima ya sevu katikati ya jiji. Kwa hiyo watakaofaidika ni wengi, wananchi wa Kongowe, wananchi wa Mbagala pamoja na wananchi wa Kigamboni.